Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, karibu tena katika darasa huru la Injili, ambapo katika darasa hili tunajifunza neno la Mungu, chakula cha roho zetu, ili kuweza kukua na kuongezeka imani na matumaini yetu kwa Yesu Kristo. Lakini darasa hili linapatikana katika channel ya Mwalimu Kimweri TV, na mwisho wa darasa hili au somo hili, na kushauri na kuomba sahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Tunaendelea na masomo ya vijana katika juma la vijana, leo ikiwa ni siku ya mwisho, siku ya saba, na tumeona baraka nyingi sana katika juma hili. Tumejifunza mambo mengi sana, changamoto nyingi sana zinazowakabili vijana, ambazo kama kijana akijihusisha na Mungu, akimtafuta Mungu, atavuka na ataona kuongezeka sana katika maisha yake. Leo katika siku hii ya saba, na tunaendelea kutafakari kichwa kikuu kinachosema kijana, wewe ni zaidi ya unavyojiona sasa. Kuwa na mtazamo mkubwa. Ni lazima kuwa na mtazamo mkubwa kwa sababu unakokwenda ni kukubwa zaidi. Lengo la masomo haya ya vijana, lengo la kwanza ni tunahitaji Mungu akubadilishe mtazamo wako. Tunatamani kuona Mungu anabadilisha mitazamo vijana wetu, sawasawa na Warumi 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Paulo anawaandikia Warumi kwamba wanapaswa kubadilishwa mitazamo, nia zao zibadilishwe ili waweze kumtambua Mungu, wasiende sawasawa na dunia inavyokwenda. Tukumbuke vijana na ninyi ni wanadamu ambao mnamhitaji Mungu katika madhaifu na katika ukamilifu wote mlionao, bado mnamhitaji Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hamuhitaji Mungu. Kila mwanadamu anamhitaji Mungu. Watoto wanamhitaji Mungu, vijana wanamhitaji Mungu, watu wazima wanamhitaji Mungu, wazee wanamhitaji Mungu. Kila kiumbe kinamhitaji Mungu aliye chanzo cha uhai na uzima tulio nao. Sasa hapa anawaambia ninyi vijana mnapaswa kubadilishwa mitazamo yenu. Na tuliona katika kipindi kilichopita kwamba kuna changamoto kubwa sana ya vijana katika mitazamo, katika mindset. Ukipata nafasi unaweza ukarudia ili uweze kusoma na kuelewa tena na tena na tena, utajengeka. Lengo la pili la kujifunza masomo haya ya vijana ni kuwakumbusha vijana kwamba wanapaswa kukutanishwa na Kristo, wanapaswa kukutanishwa na Kristo. Tunawafundisha vijana wawe na kiu ya kumtafuta huyu Yesu ili waweze kuona mabadiliko katika maisha yao, kiroho, kimwili, kiuchumi na katika maisha yote kwa ujumla. Tatu, Zaburi ya 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno lako. Kijana, unawezaje kuisafisha njia yako ili kuweza kumpendeza Mungu? Daudi anasema ni kwa njia mbili tu, kwa njia ya kulitii neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu. Lengo la nne, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Paulo anamwambia Timotheo, unapaswa kuwa kielelezo kwao waaminio katika maeneo matano: katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Usafi anaoongea hapa sio usafi tu wa mwili, lakini usafi wa roho. Biblia inasema heri walio safi moyo, walio safi moyoni. Biblia inatueleza Yesu alivyokuwa anawakemea Mafarisayo kwamba ninyi mnasafisha kikombe nje. Hapana, safisheni ndani. Mungu anataka tusafishe ndani. Vijana watakaswe ndani, wawe safi ndani, ili waweze kuwa kielelezo katika kusema kwao, kwa sababu mtu husema ya ujazayo moyo. Kama moyo umejaa makorokocho, huwezi ukasema vitu vilivyonyooka, ni lazima utasema makorokocho. Kwa hiyo unapaswa kusafishwa ndani ili uweze kusema, kuwa kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani, katika usafi. Paulo anaposema maneno haya anamwambia kijana, sio kwamba hajui changamoto za ujana, anazijua sana, lakini vijana siku hizi wamekuwa legelege sana. Wanasema bwana, dhambi ina nguvu, dhambi hakuna anayeweza, lakini huko ni kujidekeza. Lakini ukimtazama Mungu, ukimtazama Yesu, unapita salama kabisa katika ujana huu bila tashwishi yoyote. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Somo lililopita tulianza kujifunza changamoto zinazopingana na vijana, ambao ni mindset za vijana ni chanzo cha changamoto zao. Mitazamo, hasa mitazamo hasi, ni changamoto. Mawazo yetu yanapoingia katika nafsi zetu yanakwenda kufanya ngome. Ngome zile ni ngome zinazozuia mambo ya Mungu yasipite, mambo ya Mungu yasikubalike. Ndio maana wa vijana wengi wanapiga chenga kwenye swala la kuokoka, si wao, lakini ni zile ngome ambazo zimeingia ndani yao na kuwafanya wawe kama walivyo. Lakini kijana, kuna uwezekano kabisa kuokoka na kuwa mtakatifu, na dhambi haina nguvu kwa mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo. Leo ni siku ya saba katika juma la vijana. Tunamalizia juma la vijana kwa kichwa kinachosema changamoto za vijana kukawia kuoa au kuolewa. Changamoto ya vijana kukawia kuoa au kuolewa. Kuchelewa kuoa au kuolewa ni nini? Kuchelewa kuoa au kukawia kuoa au kuolewa ni hali ambayo mtu anafikisha umri wa utu mzima lakini bado hajaingia katika ndoa, licha ya kuwa na uwezo wa kimwili, kisaikolojia au kijamii wa kuoa au kuolewa, lakini anakawia, anasema bado nipo nipo kidogo. Kila akiulizwa anasema bado nipo nipo kidogo. Kwa jamii nyingi kukawia kuonekana pale mtu anapozidi umri unaotarajiwa kijamii kuingia kwenye ndoa. Kuna muda ambao jamii inategemea kwamba basi wewe unaweza ukaoa au kuolewa, lakini unapopita ndio wanasema kwamba wewe umekawia. Kwa mtazamo wa Biblia, kukawia kuoa au kuolewa ni hali ya mtu kufikia umri wa utu uzima, lakini kuchelewa kuingia katika jukumu la ndoa bila sababu ya msingi, ili hali ana tamaa ya ndoa na hana wito wa kuishi bila kuoa au kuolewa. Hata mtoto hujulikana kwa matendo yake. Tunasema neno la Mungu kutoka Mithali sura ya 20 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hata mtoto hujulikana kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Kwa hiyo mtoto anajulikana kwa matendo yake. Kijana na mtu mzima anatakiwa kujulikana kwa matendo yake, kwamba matendo yaruhusu kuoa au kuolewa. Nitaka niseme maneno machache kuhusu ndoa. Ndoa ni wito na si wote wameitwa. Lakini wewe uliyeitwa kuoa au kuolewa, kwa nini unakawia? Laiti ungejua madhara ya wewe kukawia kuoa au kuolewa, usingeweza kufanya hivyo. Kuna watu wengine ni wanachagua sana mtu wa kuoa. Wanataka kuoa mtu malaika ambaye hana mapungufu. Huyo utakawia sana kumtafuta na kumpata. Unakuta kijana maisha yake mwenyewe sio mazuri, lakini anataka kuoa bikira. Utampata wapi wakati wewe umeshaharibu 30 na bado unatafuta ambaye yuko safi? Utapata anayelingana na tabia yako. Kama wewe ni mharibifu, jua tu utapata mharibifu mwenzako. Usiharibu wa wengine halafu wewe uje upate ambaye yuko sahihi. Bado hiyo hapo hayo ni makosa. Kwa hiyo ndoa ni wito na sio wote wameitwa kuoa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kila mtu ana karama yake mwenyewe kutoka kwa Mungu. Hii inaonyesha kuwa ndoa ni mwito wa Mungu kwa baadhi ya watu, si tukio la bahati au la shinikizo la jamii. Hili jambo la kwanza nilitaka kuanza nalo. Lakini pili, ndoa ilianza na Mungu. Ndoa chanzo chake ni Mungu. Ndoa Mungu ndiye aliyeanzisha katika bustani ya Eden alipomchomoa Hawa katika ubavu wa Adam, na Adam alipozinduka akasema, wewe ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, alipozinduka usingizini. Na hili ni swali la kujiuliza, kwa nini Adam alilazwa usingizi kwanza ndipo achomolewe Hawa? Kwa nini alilazwa usingizi kwanza ndipo akachomolewa mwanamke? Kuna siri kubwa sana katika usingizi wa Adam. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu aliona sio vema Adamu kuwa peke yake, na hadi leo hii sio vema wewe kijana mwenye wito wa kuoa, una sifa zote za kuoa, lakini hutaki kuoa, unasema bado nipo nipo kidogo. Una sifa za kuolewa, lakini unasema bado nipo nipo kidogo. Wavulana wengi sana umewakataa, wanaume wengi sana umewakataa, kwa sababu ya uzuri wako labda, kwa sababu ya malengo yako labda, kwa sababu ya mitazamo yako labda, lakini inaweza ikakugharimu kuahirisha tena na tena. Itafika mahali utawataka, lakini utawakosa, kwa sababu hata swala la kuoa ni swala la muda. Una muda wake. Kuna kitu kinachoitwa kairos. Muda wa kairos unapita na matukio yake. Kwa hiyo kuoa au kuolewa ni kairos. Ukichelewa utakuja kuoa ukiwa mzee, na wewe utazaa wajukuu badala ya kuzaa watoto, na utawadekeza kama wajukuu. Kuna shida kwenye kuchelewa kuoa. Jambo lingine, ndoa mvulana inamsababisha kuachana na kuambatana. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe. Mwanaume katika ndoa anapaswa kuwaacha baba yake na mama yake, anapaswa kuwaacha wazazi wake ili aweze kuambatana. Maana yake nini? Kwenye ndoa kuna watu wanaingia kwenye ndoa hawawaachi wazazi wao, lakini Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake Ili aweze kuambatana. Maana yake kama utaingia kwenye ndoa hujawaacha wazazi wako, hujafuta kipaumbele cha wazazi wako kwenye moyo wako, utaingia kwenye ndoa na bado wazazi wako wana kipaumbele, huwezi kuambatana. Kuambatana kunaanza kuacha kwanza. Ndio maana katika ndoa nyingi zina migogoro, kwa sababu watu wanaingia kwenye ndoa na wazazi wao katika mioyo yao. Kumbuka ile mifano ya Oedipus conflict na Electra complex, kwamba mtoto akiwa mdogo, mtoto wa kiume moyo wake anajaa mama yake, na mtoto wa kike moyo wake anajaa baba yake. Wanatakiwa wanapoingia kwenye ndoa wawatoe wazazi wao kwenye mioyo yao ili wakae wenzi wao. Mtoto wa kike anatakiwa amtoe baba yake ambaye amejaa kwenye moyo wake, amweke mumewe, na mtoto wa kiume amtoe mama yake kwenye moyo wake ili amweke mke wake, ndipo wanaweza akaenda. Lazima watoke. Kuacha maana yake ni kumtoa mzazi kwenye moyo. Ukiwa unaingia kwenye ndoa hujachukua hatua ya kumngofoa mzazi wako wa opposite sex kwenye moyo wako, huwezi kwenda kuambatana kule. Ndio hili inatokea hata mboga ya mchana unampigia mama simu, sijui nakula nini leo mama, bado unafikiri huko kwa mama, unataliwa na mama, na wazazi nao wanakuona bado ni sehemu yao. Ndoa haiwezi kudumu. Kuna kuacha na kuambatana. Unaacha kwanza ndipo uambatane. Ndoa kwa binti inatakiwa kuwasahau watu wa nyumbani. Binti anapoingia kwenye ndoa lazima akumbuke hili. Ndoa nyingi zinateteleka kwa sababu wanaolewa hawachukui hizi hatua za kuwatoa wazazi katika mioyo yao. Wanahama nao, wanaenda nao, hata kama unaenda mbali na nyumbani, lakini kwa jinsi ya kisaikolojia unaondoka nao. Unatakiwa uwafute kisaikolojia wazazi. Zaburi ya 45 mstari wa 10, Biblia inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Biblia inatueleza kabisa kwa binti, mwanaume anatakiwa kuwaacha ili aweze kuambatana na mke wake. Kwa binti anaelezwa hapa, anatakiwa kuwasahau nyumba ya baba yake. Nyumba ya baba yake awasahau. Ndipo mfalme, ndipo mumewe ataweza kutambua uzuri wake. Kumbe mumeo, wewe binti, ataukumbuka na kuukubali uzuri wako iwapo utawasahau watu wa nyumba ya baba yako. Ukienda na kuwapa kipaumbele watu wa nyumbani kwako kwa mumeo kidogo, baba bwana, jamani, yani nimemmisi baba, utagombana na mume wako sasa hivi, wala sio kesho. Unatakiwa uwasahau wewe binti unapoingia kwenye ndoa. Mwanaume anatakiwa kuwaacha ili aweze kuambatana. Binti anatakiwa kuwasahau, ndipo uzuri wake usikauke katika macho ya mumewe. Kukiuka hilo, ndio hapo ndoa za siku hizi haziwezi kudumu. Na kuwasahau wazazi maana yake nini? Sio kuwadiliti, maana yake ni kutokuwapa kipaumbele tena. Kipaumbele kinatakiwa kiwe kwa mke wako, kipaumbele kiwe kwa mume wako. First priority ni mkeo au ni mumeo. Mnaanza maisha yenu, mnaanza familia yenu, ni lazima mkumbuke kufanya jambo hilo. Lakini sio kila mtu ameitwa katika ndoa. Wapo walioitwa kuishi bila ndoa pia. Hao siwezi kuwalalamikia. Shida yangu ni wale ambao wameitwa katika ndoa na wanajua wameitwa katika ndoa, lakini bado wapo hapo kidogo, na matokeo yake wanajichanganya katika ukahaba, katika ndoa, katika ngono mbalimbali, na kujichafua maisha yao na kuwa chukizo kwa Mungu.
Sio kusudi la Mungu kukupa viungo hivyo ili kuweza kumkosea yeye. Mungu amekupa viwe baraka kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Wakati umefika, bado upo upo. Mimi ni washauri vijana, kuna madhara makubwa katika kukawia kuoa au kuolewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe haki na mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mume haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Tamaa zipo, lakini dawa ya tamaa ni kuoa au kuolewa. Watu wa dunia hii wana kauli za ajabu sana, wanapingana na neno la Mungu. Wanasema unajua kuoa sio jibu la tamaa. Tamaa kama zipo, zipo tu, hata ukioa unaingia. Hizo ni tamaa za mbwa ambazo hazifai kwa mwanadamu. Mwanadamu dawa yake, dawa ya tamaa ni kuoa na kuridhika na mwanamke ambayo Mungu amekupa. Lakini hapa Paulo anasema mimi natamani watu wakae kama mimi. Paulo yeye hakuingia kwenye ndoa, hakujawahi kuoa. Yeye alikuwa toashi wa kujitolea mwenyewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wanashauri wale ambao tamaa haiwasumbui, wanajisikia, wanaashiki, wana libido, lakini haiwasumbui, wana uwezo wa kujizuia kwa ajili ya kazi na utukufu wa Mungu. Hivyo ndoa ni wito kwa waliopewa karama hiyo, lakini si lazima kwa kila mtu, kama tulivyoona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7. Kila mtu ana karama yake. Yesu alitambua kwamba ndoa ni wito. Ni wito. Sio kila mtu amepokea huo wito. Tunasoma habari hizo katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo tokea tumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hilo na alipokee. Yesu anafundisha akitambua kwamba kuna matoashi ya wa aina tatu. Anataja hapa katika mstari wa 12 kwamba kuna matoashi waliozaliwa kuwa matoashi tangu tumboni mwa mama zao, hawana ashiki, hawana libido kabisa ya kuwasukuma katika ngono. Lakini kuna matoashi pia waliofanywa na watu kwa ukatili ili waweze kutunza au kuwalinda wake zao, basi wanafanyiwa ukatili na kuondolewa hiyo hali ya tamaa. Lakini kuna waliojifanya wenyewe kama Paulo, kwamba anaamua kuwa toashi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna watu wanatolewa katika ndoa. Yesu mwenyewe ameeleza hapa Towashi ni nani? Towashi ni mtu ambaye hana au ameacha uwezo wa kuoa au kuolewa, ama kwa hali ya kuzaliwa au kufanyiwa na wanadamu au kwa hiari yake mwenyewe kwa sababu maalum. Towashi ni mtu asiye katika ndoa kwa sababu ya hiari ya mwili, mazingira au wito wa kiroho kama Biblia inavyoelekeza. Katika mtazamo wa kibiblia tuna matowashi wa aina nne ambao aina tatu ambao Bwana Yesu amewaeleza. Towashi wa kwanza ni matowashi waliozaliwa hivyo tangu tumboni mwa mama zao. Hawa ni watu ambao walizaliwa na upungufu au hali ya kimaumbile au hali ya kihomoni. Hawana homoni ambazo zinawafanya wajisikie kuoa au kuolewa. Hawa hawana uwezo wa kawaida wa kuingia kwenye ndoa au kushiriki katika mahusiano au katika mapenzi ya ndoa. Yeremia 1:5 kwamba kila kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anawaelekeza watu wengine wao matoashi tangu kuzaliwa. Tunasoma katika Mathayo 19 mstari wa pili 12 kwamba wapo matoashi waliozaliwa hivyo tangu tumboni mwa mama zao. Kundi la pili la matoashi ni matoashi waliotendwa na wanadamu, waliofanyiwa ukatili na wanadamu, kukeketwa au kuondolewa au kukatwa viungo vyao au kuondolewa nguvu ile ya nguvu ya kuruhusu, nguvu ya uwezo wa tendo la ndoa kuweza kuondolewa. Wanasababishwa kupoteza uwezo wa ndoa kwa sababu ya wanadamu. Hawa ni watu waliopoteza uwezo wa kuoa au kuolewa kwa sababu ya kukatwa viungo vya uzazi, kukeketwa, kukasirishwa au ajali, unyanyasaji au mateso ya kibinadamu, hasa nyakati za wafalme wa kale. Wale walinzi ambao walikuwa wanalinda wake zao, wanaume wanalinda wake zao, ilibidi wafanyiwe ukatili, ilibidi wahasiwe, wanahasiwa ili wasiwe na nguvu tena au tamaa. Na tunaona matoashi wanatajwa sana kwenye Biblia. Danieli sura ya 1 mstari wa 3 anasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Naona hapa ametajwa Ashpenazi kwamba yeye ni mkuu wa matoashi, manake yeye alikuwa kiongozi anayeongoza matoashi. Hawa walikuwa wanalinda nyumba za wafalme ili wasizae na wake za wafalme, basi ilibidi wahasiwe. Hawa ni matoashi. Lakini katika Agano Jipya pia matoashi wanatajwa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 27, naye akaondoka akaenda, maana mara akamwona mtu wa Kushi toashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Kiswahili cha kisasa kinasema akaondoka akaenda, na tazama mtu wa Kushi toashi, ofisi ya Kandake malkia wa Kushi, aliyekuwa msimamizi wa hazina yake yote. Huyu toashi tunayemsoma katika Matendo ya Mitume alikuwa ni mtu wa Kushi, yani Ethiopia ya kale. Alikuwa ni toashi, mtu asiye na ndoa, aliyekosa uwezo wa ndoa kwa kufanyizwa hivyo. Alikuwa ofisa mkubwa wa serikali, alikuwa msimamizi wa hazina au benki ya malkia wa eneo la Kandake. Alikuwa mtu wa imani kwa kuwa alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Kwa hiyo ni kundi la pili la matoashi. Toashi. Kundi la tatu Ni wale matoashi waliojifanya wenyewe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni kama alivyofanya Paulo. Wameamua kwa hiari yao kutooa au kuolewa kama Paulo, si kwa sababu ya upungufu wa mwili, bali kwa ajili ya wito wa kiroho ili kujitoa kikamilifu katika huduma ya Mungu. Tunaona kanisa moja hapa Tanzania, hapa duniani, mapadri wake hawaoi wala masista wake hawaolewi. Hawa ni matoashi ambao wamejitoa kwa hiari ili wapate muda wa kumtumikia Mungu. Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza 7:7 kwamba ila nilipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Mstari wa 8. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Hapa anataja vitu viwili, anataja option mbili, kwamba ninashauri watu wasioe, wakae tu wasioe. Option ya pili kwamba kama unawaka tamaa ni heri uoe. Sasa wewe unawaka tamaa, unaharibu watoto wa watu. Unawaka tamaa, unashikwa na ishangazi. Unawaka tamaa, huoi, unakawia kupata watoto, unakawia, kuna haki zako unakosa, una kazi ya kuziwasha tu tamaa na kuziendeleza. Hili ni kosa, hili ni dhambi. Tunapaswa, kama unawaka tamaa, Biblia imekuruhusu oa. Acha kupoteza muda na kuendelea kuangamiza na kuharibu watu wengine. Lakini kama huna udhuru wowote ya utoashi, oa au olewa kwa wakati. Unachelewa, unachelewa, mwisho wake unakuja kuoa, umri umekwenda, unazaa mtoto, unazaa mjukuu, unazaa mtoto, unazaa mjukuu. Na ndio maana hata kwenye malezi unajishtukia tu, kwa sababu ile ni kairos. Kuna kipindi cha kulea watoto cha ujana ukiwa na nguvu, lakini kuna kipindi cha kulea wajukuu. Unaoa ukiwa kwenye kairos ya kulea wajukuu. Hao watoto utawalea kama wajukuu vile vile, utawadekeza tu kama kawaida, kwa sababu kudekeza ni umri fulani unafika. Sehemu ya pili ambayo nataka tuione na ni nje ya utoashi, zipo sababu za kukawia kuoa au kuolewa. Na mimi nimefuatilia hapa, ninazo kama 12 hivi, labda niendelee nazo kwa kasi. Wewe utaona umekamatwa na ipi, lakini hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikakulinda mbele za Mungu ukakawia kuoa wakati una wito wa kuoa au kuolewa. Unatakiwa kuvuka hicho kiambaza leo. Hiyo mindset, huo mtazamo unapaswa kuuvunja kwa jina la Yesu. Ukae katika maombi, siku moja Mungu akukutanishe na mwenzi wako, mume wako, kwa sababu chanzo cha ndoa ni Mungu. Biblia inasema katika Mithali kwamba mali na nyumba mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Chanzo cha ndoa ni Mungu. Chanzo cha mke ni Mungu. Usianze nje ya Mungu, utachelewa, kwa sababu utaona kila mmoja hafai kwa vigezo vyako. Unaweza ukaona kila mmoja hafai, unakuja kushtukia muda unaenda. Ukiulizwa sema nipo nipo kidogo. Unaendelea kuharibu watoto wengine, unawaacha, unawatelekeza, unawaumiza watu kimapenzi, unawaumiza watu kimahusiano. Kuna vijana leo wana orodha ndefu ya wasichana ambao wamewaumiza katika mahusiano. Wanawaambia wanawapenda na wanawachezea tu, mwisho wa siku wanawazalisha na wanawakimbia, anatafuta mwingine. Mtu anaweza kawa na orodha hata ya wasichana 20, wangapi? 10, 5, 2. Bado huna uhakika katika orodha yako, katika hao unachukua yupi? Unawachezea, unawacha, unawachezea, unawacha. Hii ni hatari, kwa sababu hilo unalolifanya ni mbegu, na wewe watoto wako hawatapona kama uliharibu maisha ya watoto wa wenzako.
Mtoto wa kwako wewe ataponaje? Ataponaje? Kwa sababu kila mtu anavuna alichopanda. Tendo jema ni mbegu, tendo baya ni mbegu, na zote zitaota na zote zitakukabili wewe. Kwa hiyo badala ya kuingia kwenye kuwaka tamaa na kuharibu watoto wenzako, ingia kwenye kuoa. Usiogope hali ya maisha, usiogope. Kuna wengine wanasema gharama za maisha, tutaona hapa. Kwa hiyo matokeo ya kukawia ni mabaya zaidi. Baadhi ya sababu za kukawia kuoa na au kuolewa ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni gharama za harusi. Gharama zimekuwa kubwa sana kwa ajili ya kutafuta nguo za harusi, kukodi ukumbi, MC, mapambo na sherehe yenyewe, keki. Na matokeo yake vijana wanaahirisha kuoa au kuolewa kwa sababu ya wingi wa fedha katika maandalizi ya harusi. Lakini jambo lingine, wengine kuamua kuishi pamoja bila ndoa. Kwa sababu ya hizo gharama, wanachukua shortcut, wanachukuana, wanaishi kama mke na mume, lakini bila ndoa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Biblia inakataza kufanya mambo kwa kushindana. Unataka harusi yako iwe bora kuliko harusi nyingine yoyote, ishinde zote, ili iweje? Na mara nyingi maharusi makubwa namna hiyo, watu wake fuatilia, huwa ndoa zao hazidumu. Lakini ndoa hizi za kimaskini za kawaida kabisa, unakuta ndoa ndizo zinazodumu na watu wanaishi kwa amani. Sababu ya pili ni ukubwa wa gharama za harusi, na ni mahari. Ukubwa wa mahari, hii nayo ni changamoto. Vijana wengi wanachelewa wakisema nipo nipo kidogo, wakijitafuta ili kuweza kupata mahari. Kwa hiyo wanaahirisha ndoa kila wakati kwa sababu wanaona mahari ni kubwa, akikaribia au akienda atapigwa za uso, ilikawa ni fedheha. Au kwa kufanya hivyo wanajihusisha sasa katika mahusiano yasiyo halali au yasiyo rasmi. Wazazi wenzangu, tunapaswa kulifikiria hili. Tusiweke mahari kama biashara, kama kitega uchumi. Tuwaruhusu watoto hata kwa gharama ndogo waweze kuoana. Tuwaruhusu. Tukiweka vikwazo, ndio hapo sasa wanachukuana kinyume cha taratibu, au wanaingia kwenye kundi la nipo bado nipo nipo tu. Kwenye mahari ni ishara ya heshima tu, sio biashara. Tusichukulie mahari kama biashara na kuwazuia vijana wetu au kuwachelewesha vijana wetu wasioe au kuolewa, kuoana. Tatizo la tatu ambalo linasababisha vijana wakawie kuoa au kuoana ni janga la ndoa nyingi za sasa kuvunjika na kuachana, ambalo husababisha maumivu makali, hivyo kutishia wengine ambao hawajaingia kwenye ulingo. Ndoa sasa hivi watu wanaachana sana sana sana. Ziko sababu nyingi kwa nini watu wanaachana. Lakini sababu mojawapo, watu wanakiuka misingi ya Biblia. Ndoa zina misingi yake, kwamba mwanaume anatakiwa kumpenda mke na mke anatakiwa kumtii mume. Ni jambo ambalo watu wamelipuuza sana sasa hivi. Ndoa itasimamaje? Kwa sababu ndoa msingi wake ni Mungu, na Mungu ametoa misingi yake kwamba mkitaka kuishi kwa amani, mume ndiye aliyepewa jukumu la kumpenda mke wake na kumlinda kama Kristo Yesu, na mwanamke anatakiwa kumtii mumewe kama anavyomtii Kristo. Kiwango kile kile unachomtii Kristo unatakiwa umtii mumeo, na unatakiwa umtii kwa kila jambo. Angalia utii wa mabinti zetu sasa, ni wajanja. Ujanja ndio unasababisha hawawezi kutoboa kwenye ndoa. Lazima ujifanye mjinga. Mnapoingia kwenye ndoa, kila mtu anapoteza uhuru. Mwanaume anapoteza sehemu ya uhuru wake. Kama alikuwa anakuja nyumbani saa 4 za usiku, akishaoa saa 12, au inabidi arekebishe hiyo ratiba. Kwa hiyo kuna sehemu ya uhuru unapotea. Mwanamke anapoingia kwenye ndoa, asilimia kubwa ya uhuru wake anapoteza.
100% anapoteza uhuru wake, mwanaume anapoteza. Kwa hiyo kuna gharama. Sasa kwa sababu hiyo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kanuni za kibiblia zimevunjwa. Kwa hiyo ndoa za waliotangulia zinawavunja moyo wa vijana. Zaburi ya 34 mstari wa 18. Kuvunjika kwa ndoa huhatarisha imani na matumaini. Ibilisi anatumia swala la ndoa kutetereka, migogoro ya ndoa, ili kuwatoa watu katika imani. Migogoro inagusa sana nafsi, inagusa sana utu wa ndani, inaacha vidonda vikubwa mno katika kiasi kwamba mtu hata imani kwa Mungu inapotea. Watu wengi sana wamemwacha Mungu kisa kwa sababu wametengana na wapenzi wao ambao waliwapenda. Swala la mapenzi ni swala zito sana. Biblia inasema mapenzi yana nguvu kama mauti. Sasa mauti sijui ikoje, lakini sababu za kufutika kwa ndoa mbalimbali, mojawapo ni ukosefu wa maadili, ukosefu wa mawasiliano, ukosefu wa uaminifu miongoni mwao, migogoro ya kifamilia na kijamii, ndoa kukosa kufuata misingi ya kibiblia. Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 na 24, mke anapewa msingi wa kutii. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Mstari wa 24 anasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Katika kila jambo. Wakina dada wengi wanakwama kuwatii waume zao katika kila jambo, hawawezi kutoboa. Lakini Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi ule wa 6, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe na mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutamani wakiutazama wakiutazama wapate li. Naomba nirudie, samahani. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama usafi wenu na wa roho. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele au kutia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kutii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyavyo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Petro anaeleza hapa kwamba wakina mama wana wajibu wa kuwatii waume zao kama wanawake watakatifu wa zamani walivyoishi na kudumu katika ndoa kwa kigezo cha kutii. Utii wa wanawake sasa sio kwamba na walaumu, lakini umekuwa ni mchache sana. Inawezekana kwa sababu ya elimu, inawezekana kwa sababu ya teknolojia, inawezekana kwa sababu ya mafundisho. Wanawake hawatii tena wala hawanyenyekei tena chini ya waume zao, na hii tayari imekuwa ni shida. Lakini kigezo kingine cha nje ya utii, mwanamke anatakiwa kuilinda nyumba yake kwa hekima. Mithali 14 mstari wa 1, Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wala sio mimi ninayesema hili neno, lakini mwanamke anatakiwa kuijenga. Aliyepewa dhamana ya kujenga nyumba, sio nyumba kwa matofali, hapana. Familia, aliyepewa familia kuijenga ni mwanamke kwa kutumia hekima. Hekima.
Mwanamke anaagizwa kutunza ndoa yake kwa utii kwa mumewe, lakini kuijenga nyumba yake kwa hekima. Sasa ukija kuona ndoa zinabomoka, maana yake wanawake wamepunguza utii au hakuna utii kabisa, wamepunguza hekima au hakuna hekima kabisa. Mwanaume anaelekezwa mambo haya, sio utii wala hekima, lakini mwanaume anaelekezwa mambo yafuatayo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala makunyazi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Mwanaume katika ndoa anatakiwa ampende mke wake, ajitoe kwa ajili yake, amlinde, amlishe, amvishe. Huo ni wajibu wa mume. Lakini wajibu mwingine wa mume nje ya kupenda, anatakiwa kukaa na mke wake kwa akili na kumheshimu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 wa 7, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Umeona hapa mwanaume amepewa kifungo kwamba usipokaa na mke kwa akili na kumheshimu, hata maombi yako hayajibiwi. Maombi ya wanaume wengi hayajibiwi siku hizi kwa sababu hawajui kukaa na wake zao kwa akili na kumheshimu. Mwanamke ukimdharau unakiuka maelekezo. Mwanamke unatakiwa umheshimu, umpe heshima yake. Sababu nyingine ya ndoa nyingi kuporomoka ni heshima ya ndoa sasa imepungua. Waibrania 13:4 anasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Watu hawaheshimu ndoa za watu sasa. Wenye ndoa wenyewe hawaheshimu ndoa yao, wanatoka tu michepuko kila kona. Mwanamke ana michepuko kadhaa, mwanaume ana michepuko kadhaa, wanaendelea kupakana tu uchafu. Wao wenyewe hawatulii kwenye ndoa yao, hawaheshimu ndoa yao. Mawifi hawaheshimu ndoa za kaka zao au za wanawake wenzao, mashemeji, wakwe, majirani. Lakini Biblia inaelekeza kwamba ndoa na iheshimiwe. Mpaka Biblia inasema hivi, manake heshima ya ndoa watu wanaitoa, wanakiuka mipaka, wanavuka mipaka kuweza kuharibu ndoa za wenzao. Sababu ya tano, uwepo wa mashangazi. Mashangazi au uwepo wa wake wa muda huondoa shinikizo la ndoa. Kama wanasema, kama naweza nikapata maziwa wakati wowote kwa bei nafuu, kwa nini nifuge ng'ombe? Kama tendo la ndoa linapatikana tu muda wowote ninaotaka, tena wakati mwingine kwa kutafutwa, kwa nini nihangaike kuoa, kujiongezea gharama? Kwa hiyo vijana wengine wanaona shortcut, kwa sababu kila anapotaka. Wanawake wangekubaliana wawakatalie wanaume kila wanapowatongoza, wasiwakubalie. Wanaume wangeoa tu, lakini kwa sababu tendo la ndoa kila anapohitaji analipata, kuna shida gani? Mashangazi wako bwelele, wabule wapo, wabuku wapo. Watu wamejidhalilisha, wameshusha sana thamani ya ndoa. Thamani ya ndoa imeshuka mno, maadili yameporomoka. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu nakuta matokeo yake wanadumisha uasherati kwa sababu zisizo na msingi, kuhalalisha ndoa ambazo hazipo, kupunguza thamani ya ndoa, kuwasukuma vijana kuishi nje ya mpango wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 anasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Hilo ni agizo kwamba kwa sababu ya zinaa inabidi tufike hapo. Lakini sababu nyingine ni kuendelea na masomo. Masomo yanachukua muda mrefu sana ukizingatia na zamani. Zamani ilikuwa mtoto akivunja ungo tu akibarehe anaolewa, yani miaka 12 hadi 13 kwa msichana anaolewa. Kisheria, katika sheria ya nchi ya mwaka 1971 inamruhusu binti kuolewa akiwa na miaka 15 na kwa ruhusa maalum miaka 14. Sasa watu wanapoingia katika masomo hadi chuo kikuu unakuta anamaliza akiwa na miaka 21 au 22, inategemea alianza akiwa na miaka mingapi, mpaka ajitafute baada ya kumaliza chuo kikuu na kupata kazi na ajira miaka 23 ndio anaanza kutafuta mke au mume. Kwa hiyo vijana wanachelewa sana kwa sababu ya kigezo pia cha masomo. 7, ukosefu wa ajira na mapato. Watu wanachelewa kupata ajira. 8, hofu ya majukumu ya ndoa. Watu wengi wanaahirisha kuoa kwa sababu ya majukumu ya ndoa. Watu wanaogopa kubeba huo mzigo, lakini hatukupewa roho ya woga, tunatakiwa kukabiliana nayo. 9, matarajio makubwa yasiyo halisi. Kwamba watu wanategemea wakiingia kwenye ndoa kwamba atakutana na mtu mwanamke ambaye ni mtakatifu mkamilifu. Akiingia huko kwenye ndoa anakutana na vitu ambavyo hakuvitarajia, au anategemea kupata kuwa na maisha laini sana, rahisi sana, kuwa na paradiso ndogo. Sawa, ipo, lakini paradiso ndogo inatengenezwa. 10, majeraha ya kihisia kutoka kwa ndoa au mahusiano yaliyopita. Vijana wanaumizana sana kwenye mahusiano sana. Hakuna mwanamke binti ambaye halii mpaka sasa. Ameachwa na wanaume wawili, watatu, wanne, mpaka wengine wameapa kwamba mimi siolewi, nitabaki kuwa single. Sasa kubaki kuwa single sio sifa na wala sio mpango wa Mungu. 11, kukosa uongozi wa kiroho wa kukushauri. Kwa mashauri, penye mashauri mengi huja usalama. Tunasoma habari hizo kwenye Mithali sura 11 mstari wa 14. Mwisho 12, kuabudu mali na mafanikio. Kwa hiyo mtu anaona akiingia kwenye ndoa basi inaweza ikawa shida kwenye mali zake. Sehemu ya tatu ni tamani kupata madhara ya kuchelewa kuoa au kuolewa, ni kuja kuzaa wajukuu. Madhara yako mengi, unazaa watoto kwenye umri ambao ulipaswa kuwa na wajukuu. Pili, ni kuanguka katika majaribu ya zinaa. Utaingia kwenye zinaa, utashindwa kupata break ya kukuzuia. Ndoa ndiyo inayoweza kusaidia kukutibu changamoto ya tamaa, ukiridhika na mke mmoja na mume mmoja. Lakini ukijiendekeza, ndugu yangu, hiyo ni hatari. Sehemu ya nyingine tatu ni ambayo nitaka kusema ni muda sahihi unaopendekezwa kuoa au kuolewa. Wataalamu, Biblia inaelekeza kwamba hata mtoto hujihusisha na matendo yake, hujulikana kwa matendo yake. Mithali sura ya 20 mstari wa 11. Maanake hata mtu mzima anajulikana kwa matendo yake. Inapendekezwa muda mzuri wa kuoa au kuolewa iwe ni kati kwa binti iwe ni kati ya miaka 25 hadi 30, asipite hapo. Na mvulana pia kuanzia miaka 25 hadi 35, isipite hapo, hasa 30. Na hapa nilikuwa na mahesabu madogo ili kuonesha kwamba ukichelewa utapata hasara. Tupige hesabu. Kwa mfano, mtoto wako umeoa, mtoto wa kwanza unamzaa ukiwa na miaka 30. Maanake mpaka aanze darasa la kwanza wewe utakuwa na miaka 36. Mpaka amalize miaka 6 utakuwa na miaka 42. Hapo kamaliza darasa la 6 anaenda sekondari. Sekondari miaka 4, ongeza 4, ukiwa na miaka 40 mtoto anamaliza form 4.
Ongeza 2, ukiwa na miaka 42 mtoto yuko form 6. Ongeza 3 ya chuo kikuu, maana yake ukiwa na miaka 45. Kwa unakuta angalau ukioa ukiwa na miaka 30, unakuja watoto wako unawatunza na kuwahudumia bado ukiwa kazini, bado una nguvu, kuliko ukichelewa ukizidi miaka 30. Ni hatari sana. Kuna watoto wengine anaanza form 1 na umestaafu na pesa huna, kiinua mgongo kimeisha. Kwa hiyo mtoto wa mwisho anaweza kapata shida. Sawa, kuna kaka zake dada zake wametangulia, lakini kutoa ni moyo. Kwa hiyo sio vizuri kuishi au kuchelewa au kukawia kuoa au kuolewa. Kuna madhara makubwa sana kuliko faida za kutokuoa au kuolewa kwa muda. Ni nia ya darasa hili kuwashauri vijana wasikawie, waoe katika muda, waolewe katika muda. Usichague sana. Watu wengine wanaingia katika changamoto hii kwa sababu ya kuchagua, wanachagua sana wenzi. Kama nilivyosema pale awali, unakuta yeye mwenyewe si mwaminifu, lakini anataka mwanamke mwaminifu. Anasema mimi siwezi kuolewa na mwanaume mpaka awe na gari, awe na gari, awe na nyumba. Binti unakuta anatoa masharti haya. Wewe unachangia nini? Sawa, unataka kuolewa na mwenye gari, wewe kwenye ndoa unaenda na nini? Au unataka kwenda ukamiliki mali za mwenzako uwe mtumwa? Wewe unachangia nini? Unapoweka vigezo kwa mtu unayemtaka, weka vigezo kwako pia, kwamba mimi nina nyumba, nataka mume wangu naye awe na nyumba. Lakini imefika mahali sasa hivi wanawake wanatangaza, sasa sijui kama ni usanii, wanatangaza jamani, nataka kuolewa, nimefika umri sasa hivi, mtu yoyote mwenye suruali bila kujali kabila au dini na aje, chukueni namba yangu hiyo. Watu wanajitangaza, wamechoka. Kwa sababu nini? Ni kairos. Kuoa au kuolewa ni kairos, ina muda wake. Ukipita utashikilia madori, yani utataka kupata mtoto na haiwezekani. Lakini wakati huo unajuta, kwa sababu kuna wanaume wengine wazuri sana wamepita kwako, wameongea na wewe, lakini umewatupilia nje. Tusiendekeze kukawia kuoa au kuolewa. Na tukiona tunachelewa, aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Watu wanaona uvivu, hawaamini kwamba wakimuomba Mungu anaweza akawapatia wenzi wema. Mungu ndiye mwasisi wa ndoa. Kwa hiyo tumwendee yeye ili aweze kutupatia wenzi sahihi. Mungu akija kutupa neema, madarasa yajayo tutajifunza somo la ndoa zuri sana. Tutajifunza ni namna gani utaweza kumtambua mwenzi sahihi ambaye utadumu naye, na kanuni ya kimungu imekaaje kumpata mwenzi sahihi, na unajuaje? Unajua kabisa Biblia iko wazi kukueleza mwenzi sahihi ni upi. Ni nia ya darasa hili ili kuweza kukufumbulia hizo siri na uweze kukaa sawasawa na Mungu. Mungu anakupenda kijana, Mungu anakupenda. Uasherati tu, ngono ndio inayokutenga na Mungu. Tafuta suluhisho, mrudie Mungu, mwambie akukutanishe na mwenzi wako, maana anajua ratiba za maisha yako zote ziko mikononi mwako. Laiti ungejua mkeo Mungu anamjua na amemhifadhi kwa ajili yako. Laiti ungejua, ungemwendea Mungu naye angekusaidia. Yuko Mungu awezaye kutuvusha katika uasherati. Yupo Yesu awezaye kutuvusha katika ngono. Yupo, yupo. Amini, mwamini, mtegemee. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa leo tunafunga wiki au juma la vijana, masomo yanayohusu vijana. Mungu akitupa neema tutaendelea kwa masomo mengine. Mimi ni mjoli wa Bwana Mwalimu Kimweri. Tuwasiliane kwa namba 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe Na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen.